Kwa hivyo mwanamke kiumbe mwenye nguvu, tambua, kumbuka, wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, Malkia.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA ni chombo kinachowaunganisha wanawake wa Katoliki Tanzania kilichoanzishwa kunako mwaka 1972 kwa lengo la kujitakatifuza na kutakatifuza malimwengu. Jumuiya hii inaongozwa na kauli mbiu tutumikie na kuwajibika. Katika mahojiano maalum na redio Vatikani, Padri Wojciech Adam, paroko wa parokia ya Kiabakari, jimbo Katoliki la Musoma, mwasisi wa parokia na kituo cha hija cha Kiabakari, chemchemi ya huruma ya Mungu, anabainisha yale yaliyojiri katika uzinduzi wa maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa WAWATA. Kilele chake ni mwezi Septemba mwaka 2022. WAWATA pamoja na mambo mengine inapania kumjengea mwanamke uwezo wa kujikomboa yeye na familia yake ili aweze kuwakomboa watu wengine wenye shida, yatima na wasiojiweza. WAWATA inataka kumwendeleza mwanamke kijamii, kielimu na kiujuzi ili aondokana na giza la kiroho, ujinga wa akili na aendeleze wengine, sanjari na kumwezesha mwanamke katika masuala ya kiuchumi ili kutegemeza familia, kanisa na kuwategemeza wengine. Mama Evaline Malisa Ntenga, mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Tanzania yaani WAWATA, Jumamosi tarehe 13 Novemba 2021 ameongoza semina kuhusu mpango mkakati wa WAWATA kwa mwaka 2020-2022. Amegusia maana ya uongozi ndani ya kanisa kwa kubainisha sifa kuu za kiongozi, yaani uwezo, ujasiri, nguvu ya kimtandao katika utekelezaji wa majukumu, sera na vipaumbele, aina za viongozi na mitazamo yao. Lakini zaidi amekazia uchaji wa Mungu, ukweli, uaminifu, uadilifu kama nguzo kuu katika uongozi. Mwishoni ametaja baadhi ya wanawake wa shoka, mifano bora ya kuigwa kutoka katika maandiko matakatifu. Padre Wojciech anasema Jumapili tarehe 14 Novemba 2021, siku ya tano ya maskini duniani, ilitengwa maalum kwa ajili ya uzinduzi wa maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa WAWATA katika ngazi ya kiparokia. Kulikuwepo na wajumbe kutoka jimbo Katoliki la Bunda pamoja na WAWATA jimbo Katoliki la Musoma. Ibada ya misa takatifu imeongozwa na Padre Godfrey Maruru, mwalimu na mlezi kutoka seminari ya Makoko, jimbo Katoliki la Musoma. Katika mahubiri yake aliwataka WAWATA kuonesha utayari wa kufanya tathmini ya maisha na utume wao katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, tayari kumkaribisha Roho Mtakatifu ili aweze kupyaisha maisha na utume wao kwa ari, imani na matumaini kwa siku za usoni. WAWATA saba walibeba vichwani mwao vyungu vyenye moto uliokuwa unawaka, alama ya mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Padri Wojciech anasema hii ilikuwa ni sehemu muhimu sana kwa WAWATA kujiaminisha chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu katika maisha na utume wao, tayari kuanza upya na kutembea kama kanisa la kisinodi wakijikita katika umoja, ushiriki na utume. Huo ndio mwamko mpya wa kitume wa WAWATA parokia ya Kiabakari, jimbo Katoliki la Musoma. Mwishoni mwa ibada, waamini wamefanya maandamano kwenda kubariki uwanja wa ujenzi wa jengo la kitega uchumi cha WAWATA parokia ya Kiabakari. Uwanja umebarikiwa na Padre Godfrey Maruru na Mama Evaline Malisa Ntenga akaweka jiwe la msingi la ujenzi huo ambao tayari umekwisha kugharimu takriban milioni 10 na hadi kukamilika kwake mwezi Novemba mwaka 2022 linatarajiwa kuwa limegharimu zaidi ya milioni 250 hadi 300. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Evaline Malisa Ntenga, mwenyekiti wa WAWATA Taifa, akiwa Kiabakari, jimbo Katoliki la Musoma, na haya ya kusema.
Tunapoelekea kwenye maadhimisho haya ya kilele cha miaka 50, kauli mbiu yetu inasema miaka 50 ya WAWATA, upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Katika Injili ile ya Luka sura ya kwanza ya 39 tunamwona Mama Bikira Maria alipopata habari za kuwa mama wa mkombozi, na baadaye akapata taarifa kwamba binamu yake Elizabeti ana ujauzito.
Alitoka kwa haraka kwenda kumtembelea binamu yake. Tunahitaji kuondoka kwa haraka kuyatekeleza haya niliyoyasema kwa vitendo: upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Kauli mbiu yetu ya wanawake wa Katoliki Tanzania ni kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Tunatamani kuona kwamba tunapoimaliza hii miaka 50 tumwambie asante kwa upendo aliotujalia baina yetu, lakini tukitambua kwamba hatujafanya vya kutosha. Tunahitaji kudumisha huo upendo, na sio baina yetu peke yetu, lakini upendo huo uende kwa familia zetu na uende kwa watoto na jamii inayotuzunguka, zaidi sana wale ambao wamesukumizwa pembezoni na wanaoishi katika mazingira magumu. Na sisi kama akina mama ambao tumejaliwa pia moyo wa huruma, tunatamani kuondoka na kuupeleka upendo huu kwa wengine. Tunasema lazima tushikamane kama akina mama. Hatuwezi kufanikiwa kama Mama Ntenga atatembea peke yake akawaacha wale viongozi wengine wanne. Tunahitaji kuwa na uadilifu wa uumbaji. Dunia tuliyoipokea au mazingira tuliyonayo leo, wengi wetu tunafahamu si kama tulivyoyapokea, lakini yako maeneo mengi ambayo yamekuwa na ukame. Yapo maeneo mengi tunaona taka za plastiki na taka ngumu zinasambaa. Sisi kama akina mama tunajua ni kwa namna gani tunashiriki kwenye kuumba ama kuua. Kwa namna ya pekee Mungu ametushirikisha kazi ya uumbaji, lakini kuna mara kadhaa hatujawa waadilifu kwenye hilo. Tunatumia njia za kisasa za uzazi wa mpango kwa wengine, tunatoa mimba, na wakati mwingine hata kwa watoto wetu ambao ni wanafunzi. Tunatamani katika miaka hii 50 tufanye tathmini, tufanye toba na kuomba msamaha na kuanza safari mpya ya utume kama wanawake wa Katoliki, kama ambavyo Mungu angependa kutuona tunafanya. Jubilee inaashiria mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kumwambia Mungu asante kwa miaka hii 50 ambayo tumetembea pamoja tukiwa kama wanawake wa Katoliki. Tunatafakari safari yetu, tunaangalia ni wapi tulikofanya sawasawa, tunaangalia ni wapi tulipoanguka, tunafanya toba na kuomba msamaha, kwa sababu hakuna mahali, hata hakuna mmoja wetu anaweza akasema ni mkamilifu. Na baada ya kufanya hiyo toba, tunamwomba Mungu neema ya kusonga mbele. Katika kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2018 mpaka kufikia mwaka 2022 ambako tutafanya kilele, tulikuwa na mambo makuu manne au vipaumbele vinne ambavyo tulikuwa tunatembea navyo. Kipaumbele cha kwanza ni kujitakatifuza ili tuweze kuyatakatifuza malimwengu kwa kuanzia na familia zetu, jumuiya ndogo ndogo, jamii inayotuzunguka, kanisa na taifa kwa ujumla. Jambo la pili, tulikuwa tunaangalia utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote, kama ambavyo aliandika Baba Mtakatifu Francisco, Health Planet Depend on Us All, kwa kufuata ule waraka wa kitume wa Laudato Si ambao unatuita sote kuyatazama mazingira tunayoishi, lakini kama nilivyosema pia kuwa na uadilifu kwenye uumbaji. Lakini jambo la tatu, tulitamani kufanya kazi kwa karibu zaidi na familia, kuziimarisha familia na kuwa na mipango ya kusaidia familia zenye matatizo na mahitaji maalum. Lakini pia jambo la nne la mwisho ambalo tulikuwa tunatembea nalo ni kupiga vita ubaguzi na unyanyasaji dhidi ya mwanamke na kufanya kuwa na mkakati maalum wa kuwa na ulinzi juu ya watoto kuanzia hatua zote tangu mimba inapotungwa. Mna neema nyingi sana. Huu mlima wa huruma ya Mungu utumieni. Mmepata neema ya kuwa na groto zuri sana, litumieni kusali. Tuna tabernakulo hapa, kimbilieni hapa kupeleka shida zenu, na kwa namna hiyo Mungu ataendelea kutubariki. Nitakapokuja tena Musoma au Kiabakari mara ya pili, niwakute akina mama na WAWATA wote tumeshikamana tukiwa kama familia moja, familia ya wanawake wa Katoliki Kiabakari, kwa upendo wa Kristo. Baba, asante sana. Mungu aendelee kukutunza na Mungu aendelee kubariki kazi za utume na kazi aliyokuitia ya kuendelea kulilisha kanisa la Mungu Kiabakari. Sinodi Musoma, imani na matendo, kwa upendo wa Kristo. Asante.
Asanteni sana.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, shukurani zangu za dhati zinawaendea watu wa Mungu parokia ya Kiabakari, jimbo Katoliki la Musoma. Kukunogeshea yote hayo ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Hakuna mtu anakuja kwenye dunia bila wewe, unawaleta wote Malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama. Mwalimu na mlezi wa jamii, simama. Wewe ni nyota ng'ara, Malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama. Mwalimu na mlezi wa jamii, simama.